Maafisa wa GSU wapatao 1800 walitua Tana River wiki mbili zilizopita. La mno ni baada ya mauaji mithili ya mfano tu yaliyoangamiza nafsi 117 hivi na kuacha wengine wengi wakiwa bila makao. Leo hii mbunge wa Garsen Danson Mungatana, ambaye hapo awali alihimiza kupelekwa kwa wanajeshi katika eneo hilo, anadai kuwa maafisa hao wamekuwa wakitumia nguvu kupita kiasi na hivyo kudhulumu wenyeji wasiokuwa na hatia.
As a member of parliament, my work is to represent the people. If the people are crying, I have to say people are crying. So this is what we are saying. We are still requesting the government to consider suspending the operation so that the minister can come down.
Matamshi yake yakiwiana na yale wenyeji wa kijiji cha Odole, ambao majeraha walionayo wanasema ni kutokana na pigo la maafisa wa GSU wanaoendeleza msako wa silaha haramu na kujaribu kurejesha amani. Kulingana na wenyeji, maafisa hao wamekuwa wakitumia nguvu katika pilkapilka za kutafuta silaha.
Wanatumia rungu wakituchapa, wengine hata wamevunja mabavu.
Maisha yangu mimi bado kuona msako kama ile. Tumeona ni uvamizi.
Naye msemaji wa Mombasa Republican Council, Mohamed Rashid Muraja, anailaumu serikali na kusema inafaa kuchukua hatua ili kutuliza hali huko Tana River.
Tunaiambia serikali istopishe fujo ambalo kwamba liko Tana River.
Investigation ya nani ambaye anahusika, nani ni sponsor, nani alikuwa apeleka vifaa, nani, hiyo kazi bado haijaendelea.
Haya yanajiri huku kundi la vijana kutoka hapa jijini Nairobi likiandamana hapa jijini likimtaka waziri wa ulinzi Yusuf Haji kujiuzulu kutoka kwa wadhifa wake.
Kama Haji hatatoka ofisini, tutakuwa na mengine ya kuwatangazia.
Eti alikosa kuzuia mauaji yaliyotekelezwa huko Tana River wiki kadhaa zilizopita. Job Mwaura, Citizen Nipashe.